Wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita imekamilisha ujenzi wa maabara ya kwanza ya uchunguzi wa maradhi ya kibinadamu katika wilaya hiyo. Maabara hiyo ambayo ujenzi wake umegharimu shilingi milioni 84 imefunguliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Juma Khatib Chum, ambapo kukamilika kwake kutawaondolea wananchi wa Nyang'hwale adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya uchunguzi wa maradhi nje ya wilaya hiyo. Mwandishi wetu Amicus Butunga anaripoti kutoka mkoani Geita.
Hii mashine ni kwa ajili ya kuchunguza vipimo vya kemikali ya mwili, biochemist.
Huduma za uchunguzi wa maradhi zinatarajia kuimarika katika wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita baada ya kufunguliwa kwa maabara ya kwanza ya uchunguzi wa maradhi katika wilaya hiyo. Maabara hiyo ambayo ujenzi wake umegharimu shilingi milioni 84 imefunguliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Juma Khatib Chum ili kuwezesha wakazi wa Nyang'hwale kupata vipimo sahihi vya maabara kwa lengo la kutambua matatizo ya kiafya yanayowakabili.
Baada ya mradi huu kukamilika, ni mategemeo yetu kwamba wananchi wapatao 148,320 wa wilaya yetu na wilaya jirani watanufaika na ujenzi wa mradi huu katika uchunguzi wa afya zao na kupata vipimo sahihi.
Mwanzoni tulikuwa hatuna chumba kwa ajili ya kuweka mashine, tulikuwa tumeziweka tu store. Kwa sasa hivi mashine na wafadhili wengi wametoa mashine baada ya kuona mradi wa maabara umeanzishwa.
Ufunguzi wa maabara hiyo katika kituo cha afya cha Karumwa umefuatiwa na uzinduzi wa kampeni ya kunyunyizia dawa ya ukoka majumbani ili kuua mbu waenezao malaria.
Kiwango cha maambukizi kilikuwa kwa juu takriban wastani wa 50, ile tunaitwa prevalence rate ilikuwa 50. Baadaye baada ya kuanza hii mikakati ya kupulizia dawa ya ukoko majumbani, kugawa vyandarua na kuwasisitiza wananchi kuwahi hospitali na kupata tiba sahihi ya malaria, tumeweza kushusha kiwango cha maambukizi, sasa hivi kipo kwa wastani wa 28.
Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Nyang'hwale pia umefungua mradi wa kisima kirefu cha maji ambacho kimegharimu shilingi milioni 25 ili kuwaondolea wakazi wa kijiji cha Kakora tatizo la maji lililokuwa linawakabili.
Mradi huu unahudumia jumla ya watu 3671. Kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kupunguza tatizo lililokuwepo la upatikanaji wa maji safi na salama.
Serikali imeweka sera maalum inayosema kwamba kila mtumiaji wa maji asitembee zaidi ya mita 400 kupata maji safi na salama. Leo mradi huu wa maji tumefungua ndani ya kijiji chenu. Lazima muwe tayari wananchi nyote kuutunza na kuenzi na kudumisha mradi huu.
Amicus Butunga, TBC, Nyang'hwale.